Wakasema yeye kusini kuna utajiri mkubwa. Wakasema watu wa kusini wana usafiri wa maji, wana usafiri wa maji unatosha. Wa Kuwait wakasema sisi tutajenga barabara kuanzia Dar, Lindi, Mtwara mpaka Songea, barabara ya lami, barabara ya lami. Hebu watu wa kusini nisikilizeni, barabara ya lami ya kwanza Tanzania ingejengwa kusini na sio Moshi na Arusha, ingejengwa huku, na zile zikapokelewa na serikali ya Julius Kambarage Nyerere. Julius Kambarage Nyerere badala ya kujenga barabara ya Waislamu wa kusini, hela ile ya Waislamu wa Kuwait, Nyerere akajenga hospitali ya Bugando inayomilikiwa na Roman Catholic.
Inna lillahi
Mfumo sikusikini nyinyi, mfumo mpaka leo barabara ya kusini utajifaragua hapa hapa, utajifaragua.
Kristo.
Ukimaliza daraja la Mkapa, hilo daraja limeitwa Mkapa, wamejenga wa Kuwait, na wa Kuwait wamejenga kwa huruma ya Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi amewaomba wa Kuwait, basi ile hela ya barabara ililiwa, wakasema tulitoa hela hatutoi tena. Rais Mwinyi akapiga kelele, kule ndiko wako Waislamu. Wa Kuwait wakajenga daraja. Daraja linaisha, Mwinyi kamaliza muda wake, linaitwa Mkapa, la Mkatoliki. Anajenga Muislamu, jina la Mkatoliki Mkapa. Ukimaliza daraja la Mkapa ukakata kona, unaanza vumbi na mashimo mpaka Somanga. Uongo kweli? Miaka 50 ya uhuru, Waislamu wa kusini, mvua ikinyesha hawaendi Mtwara, wa Mtwara hawaji Ikwiriri. Miaka 50 ya uhuru. Kwa Wakristo Moshi na Arusha inajengwa mara ya 8, iliisha ikajengwa, ikaisha ikajengwa. Ya kusini bado. Mwezi wa 4 nina kongamano Lindi, nikajua kuna lami, nitaondoka Ijumaa, nitafika jioni, Jumamosi kongamano. Kongamano la Lindi lilifanyika Jumamosi, Jumapili Pasaka. Nawaambia Waislamu wa Lindi, mbona mnafanya Jumamosi? Wanasema OCD katunyima kibali cha Jumapili. Anasema Jumapili wenye nchi wanasherehekea Pasaka. Na wauliza Waislamu wa Lindi, na nyinyi mmekubali? Wanasema ee. Nikasema kimoyomoyo, inna lillahi. Sasa nyinyi mnahusikanaje na Pasaka? Pasaka Yesu alitolewa kafara, akatundikwa juu ya mti, akalaaniwa. Sasa na ninyi mnasherehekea mtume wa Mungu kulaaniwa, akawambwa. Hii inakuhusu nini? Tukafanya Jumamosi, nikaona Ijumaa nitatoka Dar es Salaam naenda Ubungo, basi nimekata Sumri, tiketi ya Sumri. Wananambia bwana, kusini hakuendeki, Somanga Ikwiriri imekatika, gari zilizoondoka hazijafika na zilizoondoka Dar hazijafika Mtwara. Sisi bwana tumeahirisha safari. Du, jamani, kesho saa 3 kongamano, nisipofika ratiba, asema huwezi kwenda baba, leta tiketi tukurudishie hela. Miaka 50 ya uhuru, kusini hakuna barabara, ni Waislamu. Sasa nikawapigia simu Jamani, mi Mtwara huko Lindi siji, barabara imekatika, usafiri hamna. Bwana mmoja da kapata habari, kanifata mimi Ubungo, akanambia haiwezekani bwana, twende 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 airport. Mimi ndo mtu wa mwisho kuingia kwenye ndege. Mtwara, Mtwara daladala, saa 10 naingia Lindi. Ijumaa kinapigwa Lindi, Jumamosi hapapitiki hapa. Mvua ikianza, miaka 50 ya uhuru, Mkuwaiti alileta hela, serikali Wakristu wakajenga hospitali yao, hela za Waislamu. Mfumo Nyerere ameng'oa reli na Chingwea Tumtwala reli ameng'oa. Zao la karanga Nyerere ameliua. Zao la katani Mtwara Nyerere ameliua. Zao la korosho kusini Nyerere ameliua. Kusini ni watu maskini nadhani kuliko nchi yoyote Tanzania. Rasilimali zilizowapa utajiri watu wa kusini, mfumo Kristo umeua. Korosho imeuawa, katani imeuawa, karanga imeuawa, bandari ya Mtwara imeuawa. Mtu wa kusini ameachiwa madafu, kuuza mkaa, muhogo wa kubeba kwenye baskeli. Ndo hapo nauliza, mnanielewa? Hali hii siyo majaala ya Mwenyezi Mungu. Hali hii ni mfumo Kristo unapanga nani ale, nani asile, nani ashibe, nani alale njaa. Na katika kulitekeleza hilo, Waislamu wa nchi hii ni wahanga wakubwa wa mfumo Kristo. Kwa hiyo Wakristo walioshika madaraka na kuhodhi madaraka ya nchi hii wanafanya kazi moja tu, sio kuendeleza nchi, ni kuhakikisha wanawadhibiti na kuwakandamiza Waislamu. Kwa hiyo huu tunaozungumza ndiyo mfumo Kristo. Ni mfumo umeenea pote, lakini ni Wakristo wameshika madaraka yote makubwa ya nchi na wanayatumia madaraka hayo kuwakandamiza na kuwabagua Waislamu. Kwa hiyo Waislamu, huu ndio mfumo Kristo. Wewe usiende mahala Muislamu una shida ya ardhi. Jana nilikuwa na watu wa Mkuranga, wananambia, Ustadhi Ilunga, tusaidie wakili unayemjua. Sisi tuna ardhi yetu Mkuranga kama hekari 1.5, tumenyang'anywa katika njia ya kutatanisha. Nikawaambia mtanyang'anywa, kwa sababu katika nchi hii hakuna Muislamu mwenye ardhi ambaye hana matatizo. Mimi ninayeongea Mwanza ninakotoka, tuna kesi 4 za ardhi. Katika kesi 4, 2 ni kichekesho, manake mpaka title deed tunayo, title deed tunayo kwa muda mrefu. Pale katikati kajenga Mkristo anasema pangu. Kesi iko Geita mwaka wa 6. Aliyejenga katikati hata karatasi ya balozi ya kuonesha pake hana, acha sisi wenye title deed. Kwa nini msijenge? Mtajengaje kesi haijaisha? Kuna mtu mmeingia eneo lake, Sisi mheshimiwa tuna title deed, na yeye aoneshe hana hata barua ya balozi. Mkijenga ardhi na mgogoro, tuna mwaka wa 7 hatujaweka hata tofali, na uwezo tunao. Ardhi ina mgogoro, ina mwenyewe Mkristu, hata barua ya balozi hana. Haya ndiyo mambo katibu tarafa, kama Muislamu uyaseme huko, uyaeleze huko. Mimi natoa mfano wa Mwanza. Jana Mkuranga iko kesi hiyo na iko kila mahala. Juzi natoka Kibondo, eneo la Kakangaga. Waislamu wa Kibondo Kakangaga wana ofa ya muda mrefu, miaka 33. Wamezuiliwa kujenga mwaka wa 3 sasa, ardhi na mgogoro ina mwenyewe Kibondo, mwenyewe onesha hati. Sisi yetu hii tumemiliki kisheria, hii hapa. Wewe mwenye nayo onesha, hana hata barua, lakini kesi ile itasimama miaka 10 Waislamu wasijenge. Halafu Mheshimiwa Rais anajidaidai, ngoja nitamshughulikia, ngoja.
Takbir.
Mfumo sehemu nyingi Mwanza, kesi za ardhi, Muislamu hawezi kupata ardhi, hawezi kupata ardhi ikawa haina mgogoro. Sisi tunaomba ardhi tunanyimwa. Mimi naishi Mwanza, Mheshimiwa Rais anasema nyi hamuombi. Lo, angeniita nikamueleza kwa ushahidi, nyinyi Waislamu hamuombi. Bwana mmoja ananiambia, mnajua nyinyi na Ustadhi Ilunga, nyinyi hamwezi kupewa ardhi. Kwa nini? Nyinyi mkipewa mnafanya kweli. Wanapewa leo Waislamu ambao wakipewa miaka 30 hawajaweka hata tofali. Wale watapewa. Nyinyi hampewi, nyinyi mkipewa mnafanya kweli. Lakini ni mambo unaweza kuwa katika mamlaka ya nchi hujui, ukalopoka tu. Waislamu hawaombi, kazi yao madrasa, kazi yao kula wali. Nani Muislamu anakula wali zama hizi baba? Nani anakula zama hizi? Mfumo Kristo. Sasa huu mfumo Kristo una hatari zake. Hizi hatari ndo nataka mzisikilize hatari zake. Tataja chache. Hatari ya kwanza, yuko mwandishi mmoja Mkatoliki. Tafuteni kitabu chake, ni cha Kiswahili, ni padri wa kanisa Katoliki, anaitwa John Sivalon. Mwandishi wa kitabu hicho ni Mkatoliki, anaitwa John Sivalon. Ni kitabu cha Kiswahili. Ana kitabu chake kimeandikwa Kanisa Katoliki na Siasa za Tanzania Bara 1983 mpaka 1985 cha John Sivalon. Kitabu hicho Sivalon anaandika na miaka 1953. Kitabu chenyewe kimeandikwa hivi. Jamani, naenda polepole mnisikilize vizuri. Kitabu kimeandikwa na John Sivalon, ni padri wa Kikatoliki. Kitabu chenyewe kinaitwa hivi: Kanisa Katoliki na Siasa za Tanzania Bara, kuanzia 1953 mpaka 1985, Kanisa Katoliki Na siasa za Tanzania bara. Hichi kichwa cha kitabu umekielewa? Haujaelewa we, sema sijaelewa. Kitabu ni Kanisa Katoliki na siasa za Tanzania bara, kuanzia mwaka gani? 53 mpaka, yaani kwa maana ingine mwaka 1953 ndiyo mwaka Nyerere anaingia kwenye siasa kwa mara ya kwanza, na mwaka 1985 ndiyo mwaka Nyerere anatoka kwenye siasa. Kwa hiyo Kanisa Katoliki liliyoyafanya chini ya Mwalimu Nyerere tangu kuingia mpaka kutoka, Nyerere alilifanyia nini Kanisa Katoliki? Ndiyo maana ya kitabu. Sasa mmeelewa? Yaani padri anaandika Nyerere aliyoyafanyia Kanisa Katoliki. 1953 Nyerere anaingia kwenye siasa. Mwaka 1985 Nyerere anatoka kwenye siasa. Sasa Nyerere aliingiaje kwenye siasa? Aliingia vipi? Mwaka 1947 Nyerere amerudi kutoka masomoni. Alikuwa mwalimu wa Santa Mele Tabora, sasa hivi ni Milambo Secondary School. Nyerere ametoka masomoni, ni mwalimu pale. Nyerere alipokuwa Tabora Boys, Mzee Harubu, mzee Muislamu, alimsomesha Nyerere somo la hesabu Tabora Boys. Wakati Nyerere anarudi yuko masomoni, Mzee Harubu alikuwa akiwasomesha wazee wa Kiislamu pale Tabora, kina Maulidi Kivuruga, kina Mzee Chamng'anda Usingizi, kina Hamisi Nyanya, kina Fundi Muhindi, akiwasomesha masomo ya watu wazima Mzee Harubu. Darasa lilivyomzidi wanafunzi wengi, akamkumbuka mwanafunzi wake wa Tabora Boys Nyerere, akaenda Milambo akamuomba Nyerere aje amsaidie kusomesha wazee. Nyerere ndipo anaanza kukutana na wazee wa Kiislamu wa Tabora. Wazee wa Kiislamu Tabora wana chama chao, chama cha Taa kilichoanzishwa 1929. Wana chama cha Taa. Nyerere anakutana na wazee Waislamu na ni wanasiasa. Nyerere akaondoka Tabora akaenda Dar es Salaam. Ameenda Dar es Salaam Nyerere akiwa ni mwanachama wa chama cha nini? Cha Taa. Kutokea wapi? Tabora. Chama hiki cha Taa kakaribishwa na wazee gani? Waislamu. Sasa amehamia Dar es Salaam kusomesha Pugu. Mwaka 85 anaaga, anatoka kwenye siasa. Na alipotoka kwenye siasa 85, Nyerere aliwaita wazee wa Dar es Salaam. Na unapoita wazee wa Dar es Salaam unaita kina nani? Unaita Waislamu. Akawajaza Diamond Jubilee. Nyerere amevishwa hegali na joho na wazee wa Kiislamu. Nyerere alitamka hotuba ya historia, hotuba ambayo Waislamu hawatoisikia tena mpaka yaumul kiyama, kwa sababu ni hotuba inafichwa isisikike tena. Alipokufa 99 waliichezesha, waliichezesha haikwisha. Nakumbuka naisikiliza hotuba ile kwenye redio Nywele zinanisisimka, ghafla ikakatwa, akaingia John Komba. Alivyoingia John Komba, hotuba ile haitosikika tena. Nyerere alisema hivi, wakati wa harakati za uhuru, Muislamu nilikuwa peke yangu. Mkristo nilikuwa peke yangu. Kama kuna Mkristo alikuwa ananisogelea ni John Rupia. Waislamu wakanipeleka Bagamoyo, wakanifungisha swaumu, wakachimba mtaro mrefu, wakachinja mbuzi, wakanambia sasa Nyerere ruka. Nilivyoruka wakasema Mwingereza amekwisha. Lakini saa 12 kichwa kikauma. Nikamwambia Sheikh Ramia, naomba sporo nimeze Ramia. Akasema a, bado muda kidogo tutafuturu. Nilikuwa Mkristo peke yangu, wakakata, haitasikika tena. Kwa sababu wasichotaka Wakristo wa nchi hii kusikia ni kwamba Nyerere alibebwa na Waislamu, alifadhiliwa na Waislamu, alitumia mali za Waislamu, na Waislamu ndio waliopigania uhuru wa nchi hii. Wakristo hawataki kusikia. Historia imepotoshwa. Leo mwanzo na mwisho wa uhuru ni Nyerere. Alianza Nyerere na uhuru kaisha kwa Nyerere. Uongo wa zandiki, wanafiki wakubwa. Hebu ile hotuba wairudie, wairudie kama wana ubavu, wairudie hotuba ya Diamond Jubilee. Nafikiri ilikuwa tarehe 17 Februari 1985. Wairudie hotuba ile, waone Nyerere mwenyewe nini amesema juu ya harakati za uhuru. Sasa ukisoma kitabu hiko cha Sivalon, Kanisa Katoliki na Siasa ya Tanzania Bara, anachokuambia Sivalon, kuna kipengee anakuambia ilifika mahala huwezi ukatofautisha maamuzi ya kanisa na maamuzi ya serikali. Maamuzi ya kanisa na maamuzi ya serikali huwezi kuyatofautisha. Kwa nini? Maamuzi ya kanisa ni yale yale ndiyo maamuzi ya serikali, na maamuzi ya serikali ndiyo yale yale maamuzi ya kanisa. Na mpaka leo Waislamu wa Tanzania hivi ninavyozungumza, huwezi ukajua amri ipi ya serikali na amri ipi ya kanisa. Kwa nini? Ya kanisa ni ya serikali na amri ya serikali ni ya kanisa. Si mnanielewa vizuri? Hawa watendaji wetu Waislamu wakati mwingine wanayumba, hawajui amri hii wanayotakiwa kutekeleza ni amri ya kanisa au ni amri ya serikali, kwa sababu kanisa ni serikali na serikali ni kanisa. We unaambiwa Tanzania haina dini. Dini rasmi ya serikali ya Tanzania ni kanisa. Nitakupeni mfano mmoja. Maswala ya OIC. Maswala ya nini? Waziri wa mambo ya nchi za nje Bernard Membe analihutubia bunge, acha hili la miaka hiyo miwili mitatu iliyopita. Bernard Membe, waziri wa mambo ya nchi za nje, anasema serikali imejiridhisha, haioni tatizo lolote la nchi hii ya Tanzania kujiunga na OIC. Haina tatizo, imejiridhisha. Bernard Membe alipoyasema haya, Polycarp Pengo, mkubwa wa Wakatoliki Tanzania, Alimwita Bernard Membe. Sasa sijui alimwita Kurasini, sijui alimwita St. Joseph pale kanisani. Aliitwa na nani? Na nani? Na Polycarp Pengo. Walichoongea wanajua wenyewe. Lakini Bernard Membe aliporudi Dodoma, huyo huyo wiki mbili kabla alisema haoni tatizo serikali kujiunga na OIC, haoni tatizo. Alivyoitwa na Polycarp Pengo kurudi Dodoma, akasema katika jambo serikali haitaki kusikia ni Tanzania kujiunga na nini? Na OIC. Hatutaki kusikia, na mjadala umefungwa. Muislamu wa Rufiji, umenisikia eh? Umesikia vizuri kisa hiki? Sasa hebu tafakari. Uamuzi wa kujiunga ama kutojiunga ni wa serikali au ni wa kanisa? Uamuzi wa kujiunga ama kutojiunga ni wa serikali ama wa kanisa? Serikali imesema imejiridhisha, haioni tatizo la kujiunga na OIC. Waziri anaitwa na Kardinali Pengo, anarudi anasema serikali haitaki kusikia. Huu uamuzi wa serikali wa kanisa. Mfumo. Hili ndilo tatizo la nchi yetu. Leo Waislamu wa Tanzania wameshindwa kujiunga OIC. Kwa nini? Askofu hataki, kardinali hataki, uamuzi wa serikali wa kanisa. Sasa tuwaombee dua Waislamu walioko madarakani. Tuwaombee dua. Kwa nini? Wakati mwingine maskini hawajui wanatekeleza amri ya serikali au amri ya kanisa, kwa sababu kanisa ndiyo serikali na serikali ndiyo. Angekuwepo mwanasiasa hapa, natamani angesimama akanibishia, halafu angekoma. Zile shahidi ambazo ningemteremshia angekoma. Mithali hamna anaibisha hapa, sisemi. Ngoja siku akibisha. Serikali ndiyo kanisa na kanisa ndiyo. Sasa nyi Waislamu msidanganywe. Asisimame mwanasiasa akakwambieni nchi hii haina dini. Muongo mkubwa. Yeye ni wakala wa kanisa, awe Muislamu ama asiwe Muislamu, ni wakala wa kanisa. Serikali ndiyo kanisa na kanisa ndiyo serikali. Kwa hiyo hatari ya kwanza ya mfumo Kristo, huwezi ukatofautisha serikali na kanisa, vyote vinakuwa ni kitu hiki kimoja. Hatari ya pili ya mfumo Kristo, maskini unamfanya rais wetu Mrisho Jakaya Kikwete asiwe na nguvu wala madaraka yoyote ya kiserikali. Jamani, rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete hana nguvu zozote za kiraisi katika nchi hii. Hana ubavu katika nchi hii. Anapelekeshwa na maaskofu kama vile sio rais wa nchi. Hatari ya mfumo Kristo. Rais hawezi kusimamia maamuzi kwa maslahi ya taifa. Siku zote rais wetu atasimamia maamuzi kwa kutazama maaskofu wanataka nini. Vile vile maaskofu wanavyotaka, rais wetu atatii. Muoneni huruma, hana nguvu za urais hizo mnazomuona nazo, hana.
Hana. Na akithubutu kwenda kinyume na maaskofu, akathubutu, anaweza akaenda The Hague. Anaweza Rais Kikwete akaenda The Hague. Sasa ngoja nikwambieni rais anavyofanya kazi. Nchi hii inatawaliwa na mfumo Kristo. Maana yake watendaji wakubwa serikalini ni Wakristo. Sasa hawa watendaji wakubwa serikalini ambao ni Wakristo wanasikiliza amri ya askofu na wanaitii amri ya askofu kuliko amri ya rais wa nchi. Hili hata Mheshimiwa Kikwete akibisha, tuna ushahidi zaidi ya 60. Hawa Wakristo walioko kwenye madaraka hawa wanayemtii kupita yoyote, sio rais wa nchi. Wanayemtii kupita chochote ni kardinali ama askofu wa kanisa. Mpaka hapo mmenielewa eh? Ndio anayemtii. Kwa hiyo maaskofu wakisema huyu rais hatutaki atawale, ama nchi hii pasikalike, wanachofanya maaskofu ni kuwaeleza waumini wao walioko serikalini. Watamwambia mkuu wa mkoa Mkristu, watamwambia mkuu wa wilaya Mkristu, watamwambia afisa kilimo Mkristu, watawaambia acheni kufanya kazi. Na mfumo Kristo unasimama ghafla, haufanyi kazi, nchi inaparaganyika. Rais hana amri ya kumwamrisha mkuu wa mkoa fanya kazi, hana. Na kuambieni Waislamu, Rais Kikwete hana ubavu wa kumwamrisha yoyote hapa atakayeambiwa na askofu usifanye kazi. Rais hana namna ya kumwambia fanya kazi, hana ubavu wa kuendesha nchi, wanao maaskofu.
Inna lillahi.
Mmeelewa eh? Serikali inasema OIC, askofu anasema koma. Kesho serikali inageuza msimamo. Msimamo unafanya nini? Unageuka. Leo uchaguzi umepita hapa. Si umeona uchaguzi umepita? Nisikilizeni vizuri, ni maneno mazito, unaweza wakati mwingine ukadhani na kudanganya. Yaani haya maneno unaweza ukadhani na kudanganya. Lakini huyu Ustadhi Ilunga anasema kweli huyu. Uchaguzi mwaka jana umepita hapa. Mmeona maaskofu na mapadhiri walivyofanya uchaguzi huu ni wa kidini. Wamesema wazi, mchagueni Mkristu, acheni kuchagua Muislamu. Sijui ukanda huu, sisi kule bwana udini wazi wazi, wazi wazi. Kwa hiyo Wakristu hawa maaskofu na mapadri wamefanya kampeni ya udini. Mgombea wao wa kanisa aliyeteuliwa na kanisa na kupata baraka zote za kanisa na watumishi, raia, wananchi wote wa Kikristo wakahamasishwa wamchague yule mbulu kuwa rais wa nchi hii, wakahamasishwa. Kwa hiyo Wakristo wakahamasishwa na chama wanachotakiwa kukipigia kura, wakahamasishwa na rais Mkristu, ingawa kaiba mke wa mtu usijali, hata kama kaiba mke wa mtu usijali, mizali ni Mkristu, chagua huyo huyo. Wakahamasishwa. Uchaguzi ulivyoisha, yule Mkristu Mwizi wa wanawake wa watu, akapigwa chini. Alisimama akasema, tutahakikisha nchi hii haitawaliki. Na maaskofu kule Arusha na wao wakasimama, maaskofu na wao wakasema tutahakikisha nchi hii haitawaliki. Jiulize, wana nguvu gani ya kufanya nchi hii isitawalike? Wana nguvu gani? Nguvu wanayojivunia ndo hii nimekwambia. Wanahakika askofu atawaambia Wakristo wote katika nchi hii kanisani, gomeni, acheni kufanya kazi, na nchi yote itafanya nini? Itastop. Si umenielewa bana? Na ndivyo alivyofanya. Baada ya uchaguzi kikazuka chama na maandamano, tutaandamana nchi nzima, maandamano yakaanza. Waislamu wa Rufiji mnakumbuka? Nchi hii yakaanza maandamano, Mwanza yakatikisa, Musoma yakatikisa, maandamano ya chama cha maandamano na kususa. Hawa wanaandamana, wanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam wanagoma. Haijaisha, wanafunzi wa UDOM wanagoma. Mgomo haujaisha, wafanyakazi wanataka nyongeza za mshahara wamegoma. Haujaisha, wafanyakazi wa railway wamegoma. Nchi yote ikawa maandamano, migomo, haitawaliki. Mheshimiwa Kikwete akashindwa kuidhibiti nchi, na magenge ya kwenye kahawa yalijua ndani ya miezi mitatu serikali inapinduliwa. Mnakumbuka? Serikali inapinduliwa, mgomo, maandamano, migomo, maandamano, migomo, nchi kweli ikawa haitawaliki. Ghafla, nisikilizeni, ghafla nchi ikatulia, sasa ikawa inatawalika. Leo mnasikia maandamano? Maandamano hamna. Mnaelewa alichofanya Kikwete? Mnaelewa? Sasa nisikilizeni, kwa nini nchi imetulia? Kikwete bwana aliona hamna namna, bila kuwahonga maaskofu, kuwahonga mapadiri, kweli hawezi kutawala na atapinduliwa. Na Wakristo walikuwa wanaandaa bungeni wapige kura ya kukosa imani na rais. Kikwete akaliona hilo, mfumo Kristo utampindua, atakosa madaraka. Alichofanya rais wetu ni kuwapa maaskofu rushwa. Rushwa, wanyamaze, wamwache atawale, rushwa. Mwaka 2009 aliwapa rushwa ya bilioni, sio bilioni 45 aliwapa maaskofu. Sasa ukisema haya, si hapa mashushushu wananisikia? Unaweza kwenda mahakamani kama huna hakika, wanakupeleka mahakamani. Kwa hiyo sikudanganyeni, wote mashushushu wanaelewa haya ninayosema ni kweli. Maaskofu wakahongwa bilioni 45 mwaka 2009. Alivyowahonga maaskofu wakakiambia chama chao, jamani, kisha leta hela, tulieni, tulieni. Maandamano hamna, migomo hamna, askofu kashika mshiko. Mwaka 2010 Kikwete akatoa tena bilioni 54 akawahonga maaskofu. Maaskofu kimya. Leo husikii maandamano, husikii cha Dr. Balaa wala Dr. Salah, husikii, kwa sababu mapadri wanapata mshiko maaskofu. 2010 bilioni 54. Mwaka huu tuko mwezi wa 9 sasa, mwaka haujaisha, Kikwete amekwisha wahonga maaskofu bilioni 61.9.
Amewahonga bilioni 61.9. Kwa hiyo maaskofu bwana wanakula kuku kwa mrija, hawaleti fujo. Siku wakinyonya mrija utamu hauji, wanamwambia Dr. Slaa, ingia kazini, utaona migomo, maandamano, migomo, maandamano, mpaka apeleke hela. Anaongoza kwa kutishwa na maaskofu. Umeelewa eh? Na bunge la juzi aliwaahidi kuwaongezea pesa.